Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakopitwa na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika channel yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako hapa pasipo kuanza kusearch au kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi ama unaweza kusema mabingwa watetezi wa kombe la Azam Sports Federation Cup, yani kombe la FA, na unafahamu kabisa wameweza kufika fainali ya kombe hilo ambalo linakwenda kupigwa rasmi kabisa katika siku hii ya leo, ambapo unafahamu kabisa klabu ya Young African imeweza kutoka kusherehekea ubingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambao wameweza kupata kwa mara nyingine mara 29 na mara mbili mfululizo, ambapo unafahamu kabisa kwenye fainali ya CAF kule katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika wamemaliza kama watu mshindi wa pili wa mashindano haya. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo klabu ya Young African inazidi kuweza kujipambanua kila kukicha ili kuweza kupata mafanikio. Sasa katika mtanange huu wa leo ambao wanakwenda kupigwa kule mkoani Tanga, na unafahamu kabisa shughuli yake pale Mkwakwani itakapokuwa ni kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, dhidi ya Azam FC ambao sasa hivi wanaonyesha makali yao kweli kweli, wakiwa na mchezaji wao mpya Faisal Toto ambaye leo hii hataweza kucheza kwa sababu tayari kikanuni haruhusiwi, kwa hiyo mpaka msimu ujao. Lakini kwa wachezaji wa upande wa klabu ya Young African kuna wachezaji ambao watakosekana katika mchezo huo. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika vimeweza kudai kwamba kwa siku ya leo Fiston Mayele hatakuwa sehemu ya mchezo huo. Kumbuke kwamba Fiston Mayele anawania kiatu cha mfungaji bora na mpaka hivi sasa hawajaweza kutangaza nani ni mfungaji bora katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Hivyo bado umuhimu wake katika kikosi cha klabu ya Young African ni mkubwa sana. Hivyo basi kukosekana leo hii kwa nyota huyu mahiri kabisa katika wale wafungaji wa klabu ya Young African ni kitendo ambacho unaweza kusema ya kwamba leo hii ni pigo kubwa sana kwa kikosi cha klabu ya Young African. Hivyo basi leo hii mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huo ni Khalid Aucho. Unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora kabisa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, na kwa upande wa klabu ya Young African amekuwa ni muunganiko mzuri kati ya safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji ya klabu ya Young African. Hivyo kukosekana kwa Khalid Aucho leo hii shughuli itakuwa pevu kweli kweli. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huu ni Jose Dukapel Morocco. Nafahamu Morocco aliweza kupata kadi nyekundu katika mchezo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara dhidi ya Mbeya City, ambao kadi hiyo inahesabika mpaka katika kombe la FA. Kwa hiyo leo hii atakosekana katika mchezo huo na atakosekana katika michezo mitatu, ambapo wa kwanza aliweza kutumikia dhidi ya Tanzania Prison, wa pili ni uwa hapa na watatu takuwa ni Ngao ya Jamii. Kwa hiyo na yenyewe hatakosekana katika mtanange huo. Mtu mwingine ambaye anakosekana katika mchezo huo unaambiwa kwamba ni Djuma Shaban Soda ya Bembo. Nafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambao ina uwezo wa kupandisha mashambulizi na kuweza kurudi kukaa kwenye nafasi yake. Kwa hiyo wanaokosekana katika klabu ya Young African leo ni watu muhimu kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo shughuli itakuwa ni pevu katika uwanja wa Mkwakwani. Tusubiri kuweza kusikia dakika 90 za mtanange huo zitakuwaje. Utabiri wako unampa nani kwa siku hii ya leo? Niandikia hapo kwenye upande wa comment na mimi nitakuja kupitia maoni yako kama ilivyokuwa kawaida.